Wanaona presence ya Mungu mpaka wanabarikiwa. Itakana nyumbani kwako ukiwa na madhabahu strong, hata mtu akija anaotaga ndoto za mzimu haoti tena, mpaka anasema pasa, nikilala kwako, ama ndugu nikilala kwako, mama nikilala kwako, huo nalala kaga kama mtoto, lakini nikirudi kwetu nanyongwa. Kwa nini? Kwako ni wewe ni ambassador wa mbinguni, uko duniani. Ukisoma ambassador kwa Kiswahili wanaitwaje? Balozi. Sawa. Ukisoma historia ya udunia, balozi, kwa mfano balozi wa Amerika hapa Kenya, mahali anapoishi, ile ofisi yake na territory zake zote, huo kumeandikwa pale ni United States of America, na hata kuna bendera ya wapi? Amerika. Na ndio maana hata mwizi akaiba alafu akimbie aruke kwa hiyo fence, kwa hiyo territory ya huyo balozi, polisi akimshuti anastakiwa na government ya Amerika kwa sababu amemuua territory ya watu. Na ndio maana wewe ni balozi wa mbinguni, territory yako uungu unastahili kutawala. Mtu akiingia akiwa na mapepo ya duniani, akija kwa environment yako analala kama mtoto, maana haruhusiwi pepo kupita kwa environment yako. Lakini wakija wanakuchaji. Kwa hiyo unaota mara mbili, unaongezeka mara tatu, unaanza kuota. Kwa sababu territory haiongei uungu, hakuna madhabahu, hakuna connection na mbingu kwa nyumba yako. Na kama kuna connection ya mizimu na kuchochea, wewe utengeneze madhabahu kwa nyumba yako. Kuwa na mahali unaombaga. Acha kutegemea maombi ya kanisani peke yake. Ati pastor akija pale ndio utaomba. Kwa nyumba yako pigaga magoti. Tengeneza mahali, nunua hata pilo zako, nunua mkeka wako. Eka pale, unautandika pale, unaombaga. Na hapo unaambia hata kama ni room moja uko nayo, tafuta kwa kona mahali pale. Hemu kwa kona kuna josho, nunua fan basi. Uilengeshe hapo. Piga magoti hapo kwa kona. Na ukiona nyumba haitoshi hapo hapo kwa kona unaweka mabagi, ndio unayaondoa, ukiomba unarudisha mabagi. Nisema tu nyumba yangu ni ndogo sana, nitaomba vipi? Nakupatia idea. Haleluya. Niko naishi store. Store ilikuwa inaitwa store, iko room self confused. Mlango uko unafunguka nusu, kitanda kimeziba. Mimi mwenyewe wakati huo nilikuwa naingia hivi na nilikuwa nimenona. Sasa niambie sasa, ningeingia kwa nilikuwa naingia hivi. Lakini kuna mahali hapo hapo mwisho wa hicho tendegu la kitanda nilikuwa nimeweka madhabahu, naomba nikiangalia hivi. Maana sasa kilikuwa kama hivi. Kasto hapa hapa. Sasa kitanda kiko 3 by 6. Kimebakisha nafasi ndogo ya kupitia. Hapa mwisho ndio nilikuwa napigaga magoti naomba. Na nikitaka kujilaza, najilaza hapo hapo. Hapo hapo ndio nilikuwa nafanyia vitu. Tuko nasema ati niko kwa ibada. Nachukua vikombe na mitungi na viweka kwa kitanda, nasema naanza kuwahubiria. Haleluya, sema amina. Na imagine ni watu. Alafu naviita mbele. Songea ndani, songeza machupa. Nikiona chupa imechafuka chafuka nasema hii haijaokoka. Songea hapa, utubu dhambi zako. Nyosha mkono nasema sema Bwana Yesu, rudia nyuma yangu. Na najirudia mimi, lakini na imagine ni chupa imenijibu. Alafu naviekelea mkono vizaanguka, nasema total deliverance. Amka, unasikiaje? Sema nimepona. Na mimi najiitika na ni chupa nilikuwa naiombea na kikombe. Sasa imagine hizo chupa sasa hizi zimegeuka watu. Wewe ni chupa kwani si ni mtu sasa? Niliumba kwa imani. Na nilianzia kwa nyumba. Halo. Nyumba. Alafu sasa tutakuja tutafundishana kuhusu madhabahu nyingine unastahili kutengeneza ni kitanda chako. Is a strong altar. Very strong. Kitanda chako ni madhabahu makubwa sana. Na ndio maana hapo kuna wengine ndio wanaonaga ndoto. Hapo ndio wengine wanaonaga vision kwa sababu ni madhabahu. Wewe ushaenda kujisaidia msalani ukaanza kuona ndoto. Si uliona ndoto ukiwa kitandani. Kwa sababu kuna connection. Kuna connection. Madhabahu, kitanda chako kiko na connection na Mungu. Ni madhabahu. Sasa ili nyumba zetu ama maisha yetu yawe strong, lazima hata vitanda vyetu viwe ni madhabahu. Hapo hapo ndo ulizaliwa, ulipatikana mtoto, kwa sababu ni madhabahu.
Tutaingia kwa undani siku nyingine. Ndio hiyo ujue. Mungu anapenda vitanda vyetu. Ndio pia amevipatia terms and conditions na malazi yawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni madhabahu, it's an altar. Sasa tukiwa tuna rebuild our spiritual health, tunaanza ku rebuild mpaka kwa sebule, mpaka kwa meza, ni madhabahu. So unastahili kuelewa. Haya mambo ni mazito na kufundisha jamani, Mungu akusaidie. Lakini it's the reality. We want to restore back our spiritual health, to maintain. Hatu maintain kwa mdomo, alafu baada, wacha tuende kwa nyingine kwa sababu ya muda.